Ipo kibegi cha makombe akikosekana.
Ndio maana yake wazee wa kibegi cha makombe, ilipo Simba na sisi tupo, tunahakikisha kwamba nyayo za Simba na sisi tunazikanyaga. Umeshuhudia kwamba jana tulikuwa Kibaha pale, tumetangaza baadhi ya mambo mazuri hususan mambo ya tiketi, lakini leo tuko wilaya ya Temeke hii kuhakikisha kwamba pia naye tuna jambo letu hii leo. Umeona jinsi ambavyo watu wana furaha, lakini wana Simba wengi tunaelekeza juu ya mechi yetu siku ya Jumapili tarehe 22. Maana yake ni kwamba ndio tunayoifikiria zaidi. Umeona wageni jinsi walivyokuja kibabe, wamekuja na mpaka na mabodyguard hivi sasa wanao. Kwa maana yake ni kwamba wamejipanga, wamejiandaa na wao kwa hii wanaijua ni fainali. Na sisi pia tunauchukulia uzito huo huo tukuamini kwamba hii sisi ni fainali, ni awali kabisa huko, lakini tafu iliyoko shirikisho hivi sasa inaonyesha kabisa huko watu wamejipanga. Watu wametia bilioni 11, tajiri anakuna kichwa, Simba anaenda kumtoa, anachanganyikiwa. Ukija kwa Dewji Mo huko katia bilioni 7 point kadhaa, naye kichwa kinamkuna siku ya Jumapili kujua hatima ya Simba. Umeshaelewa? Kwa hiyo tuna maana kwamba haya ambayo yako mbele, hakika kwamba sisi kama wana Simba tunapambana kuhakikisha kwamba tunatoka katika kinyang'anyiro hichi na tunapita. Unajua Simba kuishia hapa sio jambo la kawaida na ni miaka mingi sana iliyopita, tushasahau hiyo hali. Lakini ushindani tunaoona hapa ni ushindani wa hali ya juu sana. Tunaamini kabisa tunaingia kwa kujipanga.
Mchezo huu hauhitaji jambo lolote zaidi ya ushindi ili kwenda hatua ya makundi. Nyinyi mashabiki kazi yenu ni kuanikiza ili kuhakikisha wachezaji wanapata nguvu kupata ushindi. Nguvu ambayo kule Libya hawakuipata, nguvu ya mashabiki wao kuwashabikia. Mmejipangaje kuhakikisha mnawatia nguvu siku ya Jumapili?
Hakika wanasimba wamejipanga vyema sana kuhakikisha kwamba kuna utofauti unapatikana katika ushangiliaji, kuna utofauti unaopatikana katika mapokezi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hicho kitu ambacho kinaenda kutokea Lupaso ndio kitu ambacho kitakuwa ni tofauti. Tuna hakika kabisa ushabiki ambao tunakuja nao hivi sasa ni kuhakikisha kwamba atapigiwa makofi utakapokuwa umefanya vizuri, utapigiwa makofi utakapokuwa umefanya vibaya. Mazungumzo ni baadaye, baada ya mechi. Kwa hiyo tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba Mwarabu kwa amekuja kivita na sisi tumejipanga kivita. Mbwai mbwai na ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaamini kabisa huu ni unyama uyamani.
Asante sana.
Kama kawa wazee wa kibegi.